Namkumbuka sana mke wangu Haitham.
Ya, pole bwana Nite Boshen bro, pole sana.
Asante da. Yaani kifo cha mke wangu kinaniumiza sana kwa sababu nilikuwa nimemzoea sana.
Yeah. Mm. Yeah, sure bro.
Yaani na hiyo napita wakati mgumu sana.
Pole sana bro, pole sana. Na huenda kwa upande mwingine kwamba yani kuanzia Watanzania lakini hata wasanii ambao tumeweza kuona kabisa wamekuwa wakisupport sana swala zima la kupambania uhai wa Haitham, lakini nafikiri ilifikia ni wakati wake na huwezi kupinga swala kama hilo hapo. Msanii kama Harmonize, msanii kama Mwana FA na wasanii kadha wa kadha. Lakini kwa upande wako wewe unahisi kabisa kwamba ni kitu gani au ni kama alama gani ambayo bado unazidi kuikumbuka kutoka kwa marehemu Haitham Kim?
Kitu ambacho nakumbuka kutoka kwa mke wangu ni yale mazoea.
Yeah, sure.
Mke wangu alikuwa mcheshi sana.
Yeah, yeah, sure bro.
Yaani nikiwa naye nilikuwa nafurahi kwa sababu alikuwa ananionyesha kila aina ya upendo. Yaani hajawahi kunionyesha ile kama kunichukia, kuniletea dharau.
Yeah, okay.
Yaani hicho ndio kinachoniumiza na kunitesa kwa sababu nilishazoea ile hali.
Yeah, yeah.
Yaani nikiwa na mke wangu najiona kama nimemaliza, lakini
Mm. Yeah, sure kabisa.
sipaswi mimi kulaumu sana kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Mm.
Kwa hiyo siwezi nikawa nalalamika, japo naumia, moyoni naumia. Hata ingekuwa wewe bro, lazima ningekuchoma, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa.
Yeah, sure kweli kabisa. Okay, lakini sasa nilishai kuona kwa upande ambao ilishai kusikika kwamba Gigy Money na Nite Boshen walishai kuwaga wapenzi, na hii picha imeweza kujitengeneza baada ya kuweza kukuona msibani ukiwa Bennett sana na Gigy Money. Hii picha imeweza kutengenezwaje au pia unaweza kuizungumzia vipi? Kwa sababu kila mmoja anakuwa anazungumza la kwake, na kwa upande fulani hivi inasemekana kwamba mlishai kuwaga ma ex wewe na Gigy Money. Sasa point iko wapi au point of fact kwa hili swala ambalo linazidi kuzungumziwa kwenye mitandao, na isitoshe haswa katika kipindi ambacho kimeweza kutokea ni kipindi kigumu sana, ukiwa umeweza kumpoteza mke wako Haitham Kim katika kipindi kigumu sana ambacho nafikiri unazidi kukipitia, na nirejee tena kuambia pole sana bro. Lakini sasa kwa dada yetu Gigy Money ambaye unaisemekana kabisa kwamba mlisha kudate, au kuna ukweli ndani gani hapa ambao unajificha?
Sema kweli mimi na Gigy Money hatujawahi kudate, lakini nakumbuka yeye Gigy Money kuna kipindi alikuwa ananitaka.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa sinajua mimi nilikuwa na mke wangu, kwa hiyo kama ilikuwa kama nikawa kama namkwepa kwepa namkwepa kwepa, lakini kwa hichi kilichotokea yeye ameona kama fursa.
Mm. Mm.
Ndio maana hata kwenye msiba ulimuona kama yuko kipaumbele Bennett na mimi kunipa support ili tukikamilisha lile swala la mazishi, baadaye anataka awe na mimi.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona kama vile, lakini sio kwamba nyuma nishawahi kudate na yeye, hapana.
Okay. Kwa hiyo yani unataka kumaanisha kwamba yani Gigy Money ndio ambaye anaonyesha sana support ya kuhitaji kuwa nayo Nite Boshen.
Ndio, yani yeye ndo ana uhitaji na mimi sana, si unajua.
Mm. Okay. Na hii issue ya Gigy Money kuanza kukusumbua kipindi ambacho uko na date na Haitham Kim, yani ni kipindi ambacho labda Haitham Kim alishawahi kufahamu na kujua na kumkanya Gigy Money, au ilikuwaje, au hakuwahi kufahamu kwamba Haitham Kim kwamba labda wewe Gigy Money alisha kukutafuta na kukuapproach?
Kuna kitu ambacho mimi sikutaka mke wangu ajue.
Mm. Okay, kwenda kufahamu hakuwahi kufahamu Haitham.
Hakuwahi kufahamu kwa sababu nilikuwa najua mke wangu akijua hili nitamuumiza na nitamkwaza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alichokuwa anakitaka Gigy Money nikawa nakificha ndani ya moyo, ila namkwepa kwepa kwa sababu asiniharibie ndoa yangu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Mimi na mke wangu tulipendana sana, unajua.
Yeah, kweli of course, na kila mtu anafahamu, lakini utakuniambia Nite Boshen kwamba hujawahi kuingiwa na tamaa yote au kumtamani au kumkubali au ushawishi ambao tunafahamu Yesu unavyomuona dada yetu Gigy Money, hukuwahi kushawishiwa kabisa na the way jinsi alivyo?
Sio kwamba simkubali, unajua.
Mm. Mm.
Kumkubali mtu unaweza ukamkubali, lakini mimi sikutaka moja kwa moja kuingia upande wake kwa sababu mimi nilikuwa na mke wangu, unajua.
Mm. Mm.
Yaani tatizo ama kizuizi kilikuwa kwa mke wangu, lakini kwa sasa kwa sababu mimi mwenyewe nimeshakuwa alone, naomba nitulie kwanza, mambo yangu nifikirie, nione mambo yangu yanakuwaje, then ndo nitafanya maamuzi kama nitaamua kuwa na yeye au vipi, lakini kwa sasa bado siko sawa.
Mm. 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 Mm.
Kifo cha mke wangu bado kinaniumiza sana sana na sana tena.
Mm. Bwana, pole sana bro, lakini naweza nikasema kwamba nisichukue sana muda wako kwa sababu naona kama unataka kuondoka na muda wako na kama umetaradadi, lakini shukrani sana bro, ila pole sana kwa hichi kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu na imani Ni moja ya jambo ambalo haliwezi kupingika.
Na asante.